Shekhe? Hii nadhani natoka kupanda wanawake, anasema nini faida kuolewa na shekhe?
Asema nini faida kuolewa na mashekhe? Mimi ningesema hakuna faida ikiwa huyo shekhe si mcha Mungu. Muhimu uolewe na mtu mcha Mungu, sawa na we shekhe ama si shekhe, kwa sababu ulama wanasema zawij ibnatak, mwozeshe binti yako taqiyan, mtu mcha Mungu. In ahabbaha akramaha wa in abghadhaha lam yadhlimha, akimpenda binti yako mtu mcha Mungu atamkirimu, na akimchukia kwa sababu ya mwogopa Mungu hatamdhulumu. Kwa hivyo muhimu upate mtu mcha Mungu. Kwa hivyo ningekuhusia tafuta mtu mcha Mungu mwanzo, alafu mengine angalia kama ni shekhe si shekhe, lakini mwanzo angalia awe ni mcha Mungu, mengine ya baadaye. Wallahu ta'ala a'lam.
Barakallahu fik shekhe. Na swali la pili inasema mfano mtu umezini, utaenda kujitayarisha vipi ili, au kuna dua yote ya kusoma ili uache zinaa?
Taib, kwa yule ambaye aliyeteleza dhambi ya zinaa iliyopatikana katika maisha yake, kuna dua mwanzo ya kumhifadhi mtu, kuna tendo ya kumhifadhi mtu asianguke katika zinaa, na kuna dua ambayo itakuhifadhi usianguke katika zinaa. Mwanzo tuanze na tendo ambalo ukilifanya hautawahi kuangukia katika zinaa. Tendo lenyewe ni kwamba fata wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwahi kukaa na mwanamke ajnabi firagha peke yako. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yakhlu rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithuhuma, hakai mwanamme na mwanamke faragha peke yao ila shetani huwa watatu. Kwa hivyo we katika maisha yako ukitaka ukutane na Allah na hujawahi kufanya tendo la zinaa, basi usikae na mwanamke wawili peke yenu, mwanamke ambaye waweza kumwoa, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakai kijana na msichana peke yao kwa faragha kando, ila shetani huja akawa watatu. Na mahali shetani akiwa watatu, tutarajia kheri ama tutarajia shari? Shari. Kwa hivyo jambo la kwanza, ukitaka ukutane na Allah na dhambi ya zinaa haiko kwa rekodi yako, usiwahi kukaa na mtu ambaye yuweza kuoa ama kukuoa ama waweza kumuoa ukakaa peke yako kando. Jambo la kwanza. Ama dua, ipo dua imekuja katika hadithi moja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha kijana mmoja, alimwombea. Alipokuja kijana mmoja akashtaki, hakushtaki, akaeleza kwamba mimi kuna binti nataka kumwoa, lakini mfuko wangu hainiruhusu, lakini mimi nina sijui huku muhitaji, lakini sisi kule kwetu tunaita uraru. Sasa mimi nina uraru na nataka kufanya tendo ambayo yanayofanya baina mume na mke, kwa hivyo naomba nipe ruhusa nifanye. Mtume Mwenyezi Mungu hakumpa ruhusa. In fact masahabu alikasirika, ambia una heshima, mbona kuja kumuuliza maswali haya? Ambia mimi ni mtu na akili zangu, sina uwezo, hamu niko nayo. Sasa kuliko kuingia motoni, kesho nikifanya jambo hili nitamwambia Mwenyezi Mungu ar-Rasul alinipa ruhusa. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamwombea, akamkinaisha, akamwambia hili unalolifanya si sawa. Kwani wewe ukitaridhia mamako afanye hivi, utaridhia dadako afanye hivi, huu huenda akawa dadake mtu. Katika hali ya kumkinaisha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mkono wake kwa kifua akaomba dua hii. Na mtu yote ambaye yukimbia tendo la zina ama yuogopa kama ameteleza rudie tena, dua hii itamfaa. Aseme Allahumma tahir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahumma tahir qalba wa hassin farja waghfir dhanba, e Mola, isafishe moyo wake asipende machafu, wa hassin farja, mhifadhie tupu yake asiingie paharamu, waghfir dhanba, na umsamehe madhambi yake. Kwa hivyo ulama wakasema kwa mtu yote ambaye yatamani Mwenyezi Mungu amlinde na maafa ya zinaa, aombe dua hii, aseme Allahumma tahir qalbi wa hassin farji waghfir dhanbi, e Mola, nitakasie kifua changu na moyo wangu nisipende machafu, wa hassin farji, nihifadhie tupu yangu, kisha juu yake waghfir dhambi, nisamehe madhambi yangu. Hiyo jambo la pili. Jambo la tatu, kwa yule ambaye tendo la zina shai kulifanya, kama yataka kujitakasa, njia Mwenyezi Mungu ametoa katika Quran, katika Suratul Furqan alipotaja juu ya sifa ya watu wa motoni, ni kwamba hawazini, wala yaznun, hawazini. Lakini Allah akatoa, kuna watu ambao wanaofanya zina mambo matatu.
Ibadur Rahman, Ibadur Rahman
Naam, Ibadur Rahman katika Suratul Furqan. Kwa yule ambaye atakayefanya mambo matatu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehea madhambi ya zina. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Ukimtubia Mwenyezi Mungu, bimaana yale uliyofanya wajutia kule, hivi sasa umekata njia yote ya kurudi kufanya zina na umenuia kwamba hutarudia. The past, the present and the future. Yaliyopita wajuta kwamba ulifanya. The present, zile sababu ya kurudia katika hiyo kosa umeikata. Umekata, kama ni namba umebadilisha, kama ni binti ushabadilisha sim card, kama ni mtaa umehama, kama ni kazi umeenda kutafuta kazi mwingine, hamko tena kazini sehemu moja, umekata kamba. The present, the future ya kesho watiania kwamba hufanyi tena. Kwa hivyo tauba ikipatikana, kisha ukafanya iman, kisha ukafanya amalan salih, ukaanza kuswali, kufunga, kutoa sadaka, ukaenda haji, ukakithirisha amali njema, basi inakuwa sababu ya Allah kukusamehe. Wallahu ta'ala a'lam.
anauliza muulizaji, wakati wa kutawadha anaweza akafuta soksi?
Naam, katika kufuta soksi imekuja katika hukumu ya kufuta al-khuffain. Khuffain ni ngozi ambazo masahaba walikuwa wakizivaa, na hivi sasa utaona kama wale watu wa tabligh wakivaa zile ngozi, especially watu kutoka Pakistan. So ulama wakakisia, maadamu khufi inakubaliwa basi pia soksi yakubaliwa, lakini ulama wakaweka sharti tatu, au sharti nne. Sharti ya kwanza, hiyo soksi unayovaa isiwe shafaf, isiwe rangi ya ngozi yako iweza kujulikana. Sijui kama unaona kuna watu wengine over stockings mpaka ukajua rangi zao, rangi ya miguu. Lakini kuna aina ya soksi ukivaa hata mtu hajui rangi ya miguu yako. Kwa hivyo atakana hiyo soksi nzito. La pili, isiwe na tundu, isiwe na tundu. Na ikiwa ina tundu iwe ndogo zile tundu, lakini ikiwa tundu kubwa kama shilingi, sasa hapo kuna tabu, itakuwa huwezi. Sharti ya tatu, ulama wakasema ukivaa vaa ili hali una udhu, watawadha ndo wavaa sharti, alafu ndo waweza kupanguza. Sharti ya nne, ikiwa wewe si msafiri wakubaliwa siku moja, ikiwa wewe ni msafiri wakubaliwa usivue viatu upanguze siku tatu. Wallahu ta'ala a'lam.
Ili swali limekuja kwa lugha ya Kizungu, amechanganya mambo mawili ambayo ni interest rate na insurance. Anauliza, anasema imekuwa kawaida siku hizi, lakini anataka kujua chumo lake ni halali au ni haramu. Interest rate na insurance, bima.
Bismillah, alhamdulillah, thanaullah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Angalia, Mwenyezi Mungu amebainisha wa halallahu al-bay'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Riba ni jambo lolote ambalo ni deni, ukililipa hilo deni walipa zaidi ya vile ulivyolipa. Kwa hivyo taarifu ya interest biikhtisar ni hivyo, umekopa, lakini ulipokopa, uliporegesha lile kopo, ulipolipa lile deni, basi umelipa zaidi ya vile ulivyofanya nini, ulivyochukulia. Hiyo inakuwa ni riba. Sasa hii imeharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana vita na mtu kama huyu, fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasuluhu. Una vita na Mwenyezi Mungu yote anayechukua riba, na mtu yote mwenye kushiriki katika riba, sawaan awe amepokea ama awe ametoa, awe ameshuhudia, awe ameandika, wote wako sawa, wanakuwa ni kuwa na vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikikuja masala hizi mambo Islamic finance na nini, mimi sina elimu juu ya hiyo, lakini kuna msomi hapa ndio kwa upande wangu wa kulia, mtamuuliza swali hilo. Mwajua upande wangu wa kulia sio? Haya basi hivyo hivyo, sijui kashaje.
Ndugu yetu anauliza kuhusu kumlaani mtu aliyekufanyia ubaya. Je, ina dhambi?
Una haki ya mtu aliyekudhulumu, anayekufanya makosa, umlipe kwa makosa kiasi aliyokufanyia. Sheria ya Mwenyezi Mungu imekupa ruhusa. Unapofanywa makosa una khiari mbili, ima umlipe kwa kosa vile vile ama umsamehe.
Atajibu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha katika kitabu asema, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mwenyezi Mungu asema katika sura Fussilat, Mwenyezi Mungu asema malipo ya mabaya umepewa ruhusa umlipe mtu vile vile, jicho kwa jicho, guu kwa guu. Ila Mwenyezi Mungu asema yule mwenye kutaka malipo kutoka kwangu amsamehe malipo yake, aniachie mimi nitakayemlipa. Kwa hivyo mtu kama kumlaani, ima kumwapiza, sijui kumlaani makusudi ni kumwapiza, si ama kumwombea mabaya, kumwombea mabaya.
Kumwombea mabaya.
Ikiwa ile laana mtu anastahiki kupata, basi itamfikia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba mtu anayekuwa ni mwenye kufanya dhulma akamuomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, fulana amenifanyia hivi, na kuomba ya Rabbi na yeye mfanyie hivi, ikiwa ni kwa haki basi itamfikia yule mtu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuhusia akamwambia, ittaqu da'wata al-madhlum fa innahu laysa hu bainahu wa baina Allahi hijab, ogopa ya dua ya mtu uliyemdhulumu ewe Muadh, kwa sababu hakuna pazia baina ya dua hiyo na Mwenyezi Mungu. Enda mbio, enda chini, enda juu mpaka chini, arsha Mwenyezi Mungu ikizunguka hiyo dua. Kisha Mwenyezi Mungu hutoa kiapo akaambia huyu aliyedhulumiwa na hiyo dua, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru hata kama ni baadaye. Lakini ikiwa umemlaani mtu ikaenda ikazunguka na ikawa sasa yule mtu hana haki, haulikuwa hauna haki ya kumlaani, basi ile laana inakuja duniani ikakurudia wewe mwenyewe. Sasa nafikiri imefahamika. Ikiwa ule mlaani ule mwapiza ana haki ya kumwapiza na kumlaani, basi itampata. Lakini ikiwa yule mlaani na umemlaani kwa dhulma na ukamwapiza kwa dhulma, basi laana ile ienda ikakurudia. Ya Rabbi mwangamize, ya Rabbi muondoshe afya katika mwili, ya Rabbi mpate kansa katika koo. Yaenda juu, ikiwa astahiki yabakia huko huko na Mwenyezi Mungu ataitikia. La sivyo yarudi hiyo kansa ya koo yaja kukurudia wewe mwenyewe. Wallahu ta'ala.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kufa na deni?
Kufa na deni.
Kufa na deni.
Katika mambo mazito ambayo mtu aweza kufanya ni mtu kufa na deni. Na katika mambo ambayo mwanadamu atakana tahadhari nayo ni kwamba asife akiwa na deni, kwa sababu kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, kuna sahabi mmoja aliletwa, janaza yake iliyoletwa msikitini. Ar-Rasul akauliza sallallahu alayhi wasallam, je, huyu adaiwa na deni? Wakasema naam ya Rasulullah, ana deni. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema sallu ala sahibikum, huu jamaa yenu mswalieni, mimi siwezi kumswalia mtu ambaye ana deni. Abu Qatada akaona kwamba huyu aliyekufa atakosa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul kumwombea, ewe Mola msamehe huyu, mhurumie. Aona atakosa huyu ndugu yangu. Akasema ya Rasul, usio na hofu, deni lake dhima nimelichukua mimi. Dhima nimefanyaje? Nimelichukua mimi jukumu la deni lake. Basi Rasul akamwambia utalichukua jukumu hili? Akamwambia naam, nitalichukua jukumu hili. Yule sahabi Abu Qatada radhiallahu anhu anasema Rasul akamswalia, tukaenda tukamzika. So kila tukikutana, asema katika vichochoro vya Madina, nikimwona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aniuliza, deni la yule mtu umelilipa? Anasema ya Rasul, bado na kusanya kusanya pesa, bado nachanga. Kila akikutana naye umelilipa, kila umekutana, mpaka siku moja aliponiona akaniuliza, umelilipa lile deni? Akamwambia naam ya Rasul. Mtume akamwambia al'an baruda jildatu, hivi sasa huu ndo ampata utulivu. Hadithi hii tupata faida tatu. Faida ya kwanza ni kwamba hafai mtu kufa na deni, na hakikisha upatie watu dhima zao kabla hujafa. Jambo la pili, haimaanishi mtu akichukua jukumu kwamba wewe umemalizana na Mwenyezi Mungu, mpaka wale waliochukua jukumu kama ni watoto wako wakililipa ndo wapata utulivu. Lakini haimaanishi automatically imetoka kwa maiti. Mtu akisema mimi nitamlipia babangu deni ama nitamlipia mamangu, haimaanishi kwamba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu imetoka, kwa sababu aliyechukua deni si mtoto wako, aliyechukua deni ni wewe mwenyewe. Nafikiri imefahamika. Ndipo Rasul alipomwambia Abu Qatada kwamba ya Rasul, sasa nishalilipa deni. Mtume akamwambia sasa ndo mtu wako ampata utulivu ndani ya kaburi, kumaanisha kabla hapo alikuwa hana utulivu. Kando na hayo, deni ni jambo ambalo ni zito kiasi cha kuwa masahaba baadhi yao waliokufa katika vita vya Uhud, waliokufa shuhada, wengine walinyimwa kuingiza peponi.
Walinyimwa kupata khairi katika kaburi, waingizwe katika pepo, na ni watu waliokufa katika jihad. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja akashuki, Jibril akashuka akaleta mwelekeo, kuna watu wamezuia mlango wa janna waliokufa katika jihad. Chanzo ni nini? Wana madeni. Haya, fulani ibn fulani, kuna jamaa yenu wamezuiliwa, fanyeni bidii mumlipie. Masahaba wakakusanya wakaenda wakamlipia, ndipo baadaye akaruhusiwa kuingia peponi. Sasa ikiwa mtu shahid aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, amnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, amenyimwa neema za peponi, ndio itakuwa mimi na wewe na ibada zetu za kimchora mchora. Naam.
Swali la tatu anauliza muulizaji, nini hukumu ya mwanamke kutoa mawaidha mbele ya watu,
Mbele ya
mbele ya umma, hadhara kama hii, mwanamke?
mwanamke kutoa mawaidha hajakatazwa, lakini kwa mipaka na misingi ambaye aliwekewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwanamke sauti yake ni aura, na ni bora mwanamke akizungumza azungumze na wanawake peke yake. Nafikiri inafahamika. Wallahu ta'ala.
Hii swali la mwisho huyu hajafanya conclusion.
Bismillah. Mahatari.
Suali nakuta mbaisa hawa, yani analalamika kuhusu ndoa, yani harusi hizi. Baba anataka kwenye harusi isiwekwe mziki, mama anataka mziki. Nini hukumu yake?
Kizungumkuti hiyo. Tayib. Ni mwenye harusi, ni mwenye harusi. Mimi nawahusia wasichana, nawahusia vijana. Jaribu nyumba yenu mnapojenga, mujenge katika msingi na mridhisha Mwenyezi Mungu. Musiwe kama wale watu wanaosema ni siku moja tu. Msiseme hivyo, kwa sababu hiyo siku moja italeta hasara na nuksi katika maisha yako. Hufanikiwi unapomkosea Mwenyezi Mungu. Na wewe kama mu'min usione kwamba raha yako haitimii mpaka umkosee Mwenyezi Mungu. Raha yangu na furaha yangu haitimii mpaka niweke yale ambayo Mwenyezi Mungu asoyapenda. Furaha yangu haitimii, siku yangu kubwa katika maisha yangu haitimii mpaka nimudhi Allah. Sasa wewe utafanikiwa vipi? Watarajia nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo mimi nawaambia wasichana wa harusi, mwenye kuolewa asimame kidete, kwa sababu ndoa hiyo si ya mamako. Mamako na babako ndoa yao iliisha. Lakini wewe binti ukisema, angalia mama, najua ni ndoa yangu, lakini haya siyataki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameleta mambo, badala nyingi zimekuja, badala nyingi zimekuja. Na pia harusi, fanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuruhusu. Kuna wanawake waruhusiwa kupiga dufu. Wasomali kuna kitu inaitwa burambur, sio? Basi murukeruke mpaka mtoboe ardhi. Mfanye yale ambayo Mwenyezi Mungu amefanyaje, amewaruhusu. Alhamdulillah, kuna njia nyingi za halali, lakini wewe kama binti ukiona mimi furaha yangu haitimii mpaka nimudhi Allah, jamani, hivyo ni sawa? Musiridhie, musiridhie hata siku moja. Na nawaonya, mtu yeyote nyumba yake akijenga katika msingi ya kumudhi Mwenyezi Mungu, basi ujue kwamba usitarajie kheri hapo mbeleni, usitarajie kheri. Na wazee nawaambia, simameni kidete na uwe na pia mulete msimamo wa kisawasawa. Juu ya hayo, hamwezi kuja kuwabadilisha wake zenu siku za harusi. Wafundisheni, waleteni katika mawaidha, wasome, ili baadaye msipate tabu hii. Ila kuna mmoja nakumbuka alienda harusi, nafikiri swali la mwisho hakuna baadaye hapa, sio? Kuna mmoja alienda harusi akaona hakuna ngoma, hakuna nini, yule mwanamke akatoka pale akasema vishindo, hii ni harusi matanga, hakuna lolote. Lakini sisi tuambia isiyo, mambo hayo yasiyo kule kichwa. Siku moja usione kwamba hiyo siku moja uweza kukutana na Allah amekukasirikia. Wangapi katika harusi zao wamepatana harusi ya kuchanganya mchanganyiko vijana na wasichana, wakapatana wawili pale, walipotoka pale wakaenda kuzini. Nani ilikuwa sababu? Walikutana kwa harusi yako. Kwa hivyo nawaonya msikutane na Allah. Dhambi zetu tuliobeba tosha. Tusibebe, tusiwe chanzo ya kuwapatia fursa watu wengine kufanya dhambi, kisha tukabeba dhima ya wengine. Mizigo tulioko nayo yametutosha, tusiwe ni wenye kutafuta mizigo mingine. Nafikiri nimefahamika, sio?
Naam, kwisha, sio? Hakuna swali ya Kisomali. Aisha, Ilahi darti baa idin jecla insha Allah. Barakallah fik, ahsanta.